Wa min ajabin ihdau tamrin li Khaybarin wa ta'limi ilmi alfaraidhi wa ta'limi Zaidin ba'd ilmi alfaraidi. Asema jambo la ajabu ni kuchukua zawadi ya tende ukapeleka Khaybar, wakati mambau tamri iko Khaybar. Na mimi mfano wa kuzungumza mbele ya mashehe zangu, mfano ni kama huo, lakini tukisema hivyo labda hatujafahamu. Lakini mtu wa Mwena anapochukua zawadi ya marungi akapeleka Meru ni ajabu sana, wakati kule Meru ndio mamba umarungi. Man akala gomba wa shariba soda wa nyamnyam bigiji, rawahu Meru. Tayib, mimi nitazungumza machache sana kwa sababu kama nilivyosema sifai, lakini ni moja katika mahaba ambayo sisi ahlu tariqa tunayo, masala ya kufanyiana ithar. Mimi hapa kila mwaka naja, ilikuwa tuwasikilize wale ambao kwamba wamekuja, huu ndo mwaka wa kwanza, lakini sisi ahlu tariqa twapendana, twaheshimiana, twakadiriana, ni twapendana, alhamdulillah. Hii ni neema kubwa sana. Na moja katika sifa walionayo masahaba wa Mtume Muhammad ni hii sifa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu masahaba wa Mtume Muhammad akasema, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi. Tukitafsiri aya labda maneno yatakuwa marefu, lakini ulama wanasema inna Allaha zakka dhahirahum, Mwenyezi Mungu alitakasa dhahiri ya masahaba pale aliposema tarahum, utawaona masahaba rukaan, filhali wao ni wenye kurukuu, sujadan, filhali wao ni wenye kusujudu. Wa hadhihi ibadatun dhahiriya, mtu anaporukuu na mtu anaposujudu anaonekana. Na vile vile wakasema wa inna Allaha zakka batinahum, Mwenyezi Mungu alitakasa batin ya masahaba, bimaana undani wa masahaba. Limadha yarkaun wa limadha yasjudun, kwa nini wanarukuu na kwa nini wanasujudu? La yarkauna riyaan wala yasjuduna riyaan, wanaporukuu na wanaposujudu yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Lakini sehemu unayotaka ulama wanasema inna Allaha dhakara ibadataini lisahaba, Mwenyezi Mungu ametaja ibada mbili ya masahaba. Ibada ya kwanza inaitwa ibadatu taamuliya, ibada ya kuamiliana mimi na wewe, kule kupendana kwetu, kule kutangulizana kwetu, kule kufanyiana ithar mimi na wewe, hii inaitwa ibadatu ataamuliya. Kisha ibada ya pili wa ibadatu sha'airiya, ibadatu sha'airiya mfano kuswali, kufunga, kwenda hija, hii inaitwa ibadatu sha'airiya. Lakini wakasema inna Allaha qaddama ibadata taamuliya ala wa hiya rahma ala ibadati sha'airiya, juu ya ibadatu sha'airiya, ibadatu taamuliya ilitangulizwa pale Mola aliposema ruhamau bainahum, aliposema kabla hajataja swala zao, na hakuna kitu kikubwa katika maisha kama swala, lakini kabla hajataja swala Allah subhanahu wa ta'ala kwanza alisema ruhamau bainahum, kwa wao wanahurumiana na kupendana, kisha ndo akasema tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Na hapa yatakikana tuwe na al-insaniyatu qabla tadayuni, yani bimaana kabla hujaswali, kabla hujafunga, kabla hujafungua kitabu cha Allah ukaisoma, kwanza uwe na sifa ya rahma, kwanza umpende ndugu yako Muislamu. Ndio Allah akasema ruhamau bainahum. Kwanza alitaja rahma ya masahaba, ndio akasema tarakum rukaan sujadan Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Na hapa namaliza ili nisirefushe. Mtume sallallahu wasallam wa baraka alaihi alipohamia ndani ya mji wa Makka Madina, alifanya mambo mawili kabla ya kufanya mambo au jambo lolote. Jambo la kwanza, Rasulullah sallallahu wasallam wa baraka alaihi bana masjidahu sharifa, Mtume alijenga msikiti. Kwa nini? Liyaqida silata baina alibadi wa rabbil ibad. Hayo ndo malengo, ili sisi waja wa Allah tuwe na itisal na Mola subhanahu wa ta'ala. Na ibada ya pili, jambo la pili ambayo Mtume alifanya, akha baina almuhajirina wal ansar, aliwashikanisha wale muhajirin na maansar. Na hapa anamaliza na hadithi ya mwisho, Mtume akawaambia washikane, na moja katika wale wawili walioshikana ni Sayyiduna Abdurrahman bin Auf ambao kwamba huyu ni wa Makka, na Sayyiduna Sa'd ibn Rabi' al-Ansari ambao huyu alikuwa ni wa Madina. Sasa huyu wa Madina ambaye kwamba ni Sayyiduna Sa'd ibn Rabi'i alimchukua mwenzake ambaye kwamba alimchukua kama ndugu yake, ambaye kwamba lau atakufa atakwenda kumrithi. Basi akaenda na yeye kwenye nyumba yake, wakala chakula. Kisha baadaye Sayyiduna Sa'd ibn Rabi'i anamwambia ndugu yake, innamal mu'minuna ikhwa, akamwambia inni aktharu al-ansari mala, katika maansari hakuna mwenye mali mengi kuliko mimi. Lam yakul hadha fakhra, akamwambia haya mali yangu sasa nitagawanya mara mbili, nusu mbili, nusu ya kwanza ni yangu na nusu ya pili nitakupa wewe. Angalia imani, Allahumma salli wa sallim wa baraka alayhi, imani kubwa sana. Mathalan, kama ana mashamba mawili, moja atampa mwenzake, moja atabakia naye yeye. Kisha hajamaliza akasema, waliya mraatani, mimi niko na wanawake wawili. Na hii ni hadithi sahihi, rudi katika sahihi ya Imamu al-Bukhari, babu manaqib al-Ansari, utaipata hii hadithi. Akamwambia waliya mraatani, mimi niko na wanawake wawili, fanzur ajabahuma ilaika, nenda ukawatizame wale wanawake wangu wawili, yule ambaye kwamba utampenda zaidi, fasamiha li, unihitajie mwanamke fulani nimempenda zaidi kuliko fulani, utalikuha, nimpe talaka, fa idha nqadat iddatuha fatazawajaha, akimaliza eda wewe nenda kamuoe. Nani atafanya jambo kama hili asiokuwa masahaba au asiokuwa masahaba wa Mtume Muhammad? Tena angalia, subhanallah, hakumwambia katika wake zangu nitakupa fulani, la, fandhur ajabahuma ilaika, nenda wewe mwenyewe ukawatizame. Ilikuwa ingekuwa mimi na wewe kwanza hatuwezi tukafanya, na tukilifanya tutasema nitakupa yule ambaye kwamba kidogo amezeeka, audau ljimai, hawezi tena kwa sababu ya uzee wake, lakini hatutafsiri hiyo. Yule ambaye kwamba tayari ashaanza kuwa nini, aliokosa meno. Alhasil, ungesema nitakupa huyo, lakini alimwambia fandhur ajabahuma ilaika, nenda mwenyewe ukawatizame katika hawa wanawake wawili, utampenda zaidi nani, unitajie. Akimaliza eda, wewe nenda kamuoe. Lakini masahaba walikuwa hawana tamaa, masahaba walitosheka, walikuwa na kanaa. Sayyiduna Abdurrahman bin Auf akamwambia Sayyiduna Sa'd bin Rabi'i, barakallahu laka fi ahlika wa malika, Mwenyezi Mungu akupe baraka katika mali yako na katika familia yako. Dulluni ala suki, nijulisheni soko liko wapi, niende nifanye biashara. Sina haja ya mke wako wala sina haja ya mali yako. Inshallah na mimi nimemaliza, wal afwa minkum.
Sallu ala nabi.
Sasa inabakia ni dua. Maulidi ya Bashiri huondosha hamu na shari, na mwenye dhambi kathiri kitubu hukubaliwa. Tuna matatizo mengi sana, ndaa imetupita kimo, maradhi, hofu, kila aina ya shida tunazo. Mahala pa kumwomba Mwenyezi Mungu ni hapa. Hudhurisha nia yako, lile ambalo kwamba unalo tia nia, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa.